Oya.
Vizuri kulia.
Mbona kama unaonekana unataka kunichinja hivi?
Asalamu alaykum.
Wewe tulia.
Shwari.
Unajua hapo leo unaonekana kama Mgiriki wale mabaharia wale.
Shwari. Mzima kabisa. Mzima kabisa.
Huyu yani da.
Nimefurahi sana kukutana na huyu mtu leo.
Bi Cheka eh?
Eh.
Huyo kiboko.
Yaani huyu ndo kaja kuwateka yani.
Unajisikiaje na hali bi mkubwa? Tushasalimiana lakini naomba turudie tu tena salamu.
Sawa.
Fresh?
Fresh tu.
Karibu sana.
Asante sana.
Muba ulikuwa unamwambiaje Bi Cheka?
Mimi nimefurahi kumuona kwa sababu kwanza ni mtu ambaye ametake over katika watu ambao yani katika watu ambao katika lika hili, alafu the way yuko katika fani hii nini, yani ujue ndio kitu ambacho mimi nimekifurahia na pia nimempa big up sana.
Ulikuwa wapi siku zote?
Sawa sawa.
Alafu jisikie huru tu Bi Cheka.
Mimi
Hapa tunapiga story tu. Yaani usikae ki interview wala nini kama ale masijui umewashiwa sijui microphone ya nini.
sawa.
Hapa jisikie huru kabisa.
Sawa sawa. Mimi bwana, kusema kweli nilikuwa hapa hapa.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa.
Okay.
Nimezaliwa Ilala Mwanza namba 27.
Mtaa Mwanza pale.
Namba 27. Nikakulia kwa babu yangu Zanzibar miaka 9.
Sasa ongea na pozi basi maana.
Nikarudi tena Ilala Mwanza namba 27, ilikuwa nyumba ya babu yangu mza mama. Nikaenda zangu Morogoro kwa shangazi yangu, nikapata bahati nzuri kule nimevunja ungo.
Okay.
Nikarudi tena Ilala Mwanza namba 27. Unaona? Nikapata mume mmoja akanioa baharia, anaitwa Idi Asmani Atolala.
Ambaye alikuwa na nywele kama zangu.
Mimi nimesema kukwambia.
Ndio hivyo mimi sinakwambia.
Yeye akapata bahati akaenda akajenga Ugiriki. Kwa bahati mbaya alipewa nani hii uraia wa miaka 20. Kwa hiyo ile talaka hakunipa yeye, alinipa mdogo wake Rajabu Marijani.
Haiwezekani.
Rajabu Marijani na huyo Idi alikuwa baba mmoja.
Okay.
Na kutoka kipindi hicho bado kama na miaka 16 hivi, 15. Mimi nilikuwa nimeolewa na miaka 15.
Uliolewa una miaka mingapi kwanza? Stop.
15.
Okay, eh?
15. Nikawa nashinda shinda sana na shemeji yangu ule Marijani, na natunga tunga mimbo yangu toka mdogo.
Ndio.
Nafikiri nilitunga mambo wa kwanza, wazazi wazazi mimi nachoka, nalilazimisha kuolewa. Ule ndio mwimbo wangu uliotunga wa kwanza, lakini nikawa sielewi nini maana ya mziki, sielewi nini mapato ya mziki. Nikawa nimetunga kama nimemtungia shemeji yangu.
Okay.
Uliwahi kuitoa kama yani ulitunga studio, ilitoa Marijani?
Ameitoa Marijani, ishatolewa, inaimbwa wazazi wazazi nachoka na maneno yenu ya kila siku.
Ya zamani hiyo Muba, man, what you talking about?
Au ulikuwa unaimba kipindi hicho?
Naimba tu yani, naimba kama utoto, natunga naimba, lakini sielewi maana ya mwimbo ni nini, na sielewi maana ya mwimbo una faida, hamna.
Okay.
Naona?
Bi Cheka, unajua kwa sababu gani?
Oh, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yeah.
Ulilazimishwa kuolewa?
Ndio hiyo nimeimba hivyo,
Okay, kwa hiyo ndo maana ukatunga huo wimbo.
nikatunga huo mwimbo.
Na story ya mume wako kukuacha yeye kwa sababu alipata uraia wa Ugiriki umesema miaka 20. Kwa hiyo yeye hakukuacha.
Yeye hakuniacha, yeye aliondoka tu. Alipoondoka akawa anakwenda hapa, anakwenda mara Ugiriki, mara China, sijui mara wapi. Ikabidi wazazi wake wakasema huyu mtoto bado mdogo, anaweza kushika mimba na kuzaa hata watoto watatu kwa miaka 20.
Ndio. Naam.
Bora tuone huruma tumwache. Nikawa nimeachwa, lakini yeye alikuwa akirudi anasema mie yule mke wangu, mke wangu, mke wangu. Kafa mwaka jana mwezi wa 3 Kigamboni.
Ah, maskini.
Pole sana.
Naona.
Pole sana.
Kwa hiyo ameniachia mtoto mmoja wa kiume yuko Ugiriki. Yeye naye pia vile vile raia wa kule.
Okay. Okay.
Na mpaka sasa hivi ukimuona utasema sio mtoto wangu, kwa sababu yeye amekuwa mzungu kama mzungu si mzungu. Na watu wengi walikuja hapa walibisha wote.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nikawanyamazia kama ilivyo.
Ulishawahi kufikiria maisha yako ambayo yako sasa hivi, ambayo unaishi sasa hivi?
Hapana. Nilikuwa sikufikiria hilo, wala nilikuwa sifikirii kama nitafikia hapo. Sikufikiria kabisa kama nitaweza, isipokuwa kuimba nilikuwa naweza, sababu nafundisha vijana wadogo wadogo. Naweza nikatunga mwimbo mtu nikimpa akitoa mzuri. Unaona? Nilikwenda nimekaa sana kwa Duli mimi kama kaka yangu.
Okay.
Mama yake yule ananiita dada. Naona ni Dully Sykes.
Duli. Okay.
Nimekaa sana kama sijui miezi 9 au 10.
Duli baba yake au mtoto mwenyewe?
Mama yake Duli mwenyewe, Dully Sykes mwenyewe.
Imekuwa vipi kwamba Bi Cheka katika muda wote huo ulikuwa umekaa mpaka juzi juzi hapa ndo tumekusikia kwenye Mkubwa na Wanae?
That looks nice now, yeah?
Yaani hapa ndoa kabisa.
Nimekaa pamoja na nilikuwa nakaa, lakini akija mtoto tu nikimfahamisha anakwenda anaimba. Waliobahatika kutoka wametoka, wengine wanaimba sana. Sasa ilikuwa siku mtoto wangu mmoja anaitwa Pista. Yeye ni mwanafunzi wangu, alikuwa anachunga ng'ombe, hajui kuimba kusema kweli. Lakini nilikuwa naye yule mkijana, nikawa kila nikitunga nampa, na akaenda Fabric Radio nini Mbagala, Akaimba mimbo yake miwili haikutoka.
Mm.
Sasa siku hiyo akamsikia anaimba kina Temba walikuja Bunju A. Kulikuwa kunafunguliwa klabu moja inaitwa sijui Obama.
Mhm.
Wakaitwa kufanya sherehe ile. Walipokuja akamsikia yule kijana anaimba. Alipoimba kushuka, Temba akamwambia, rafiki yangu vipi habari? Akamwambia nzuri. Mbona unaimba sana kijana, una bado umezubaa? Akasema mie sio naimba. Na bibi yangu ananifundisha na sio niko peke yangu, tuko kundi kama watu 10 na wote tunajua. Unaona? Akaambia sisi tunamtaka huyo bibi yako. Temba akamwambia, lini utamleta? Akaambia bibi yangu mimi nitakuja na siku yote mtakapomtaka. Akaja akanambia, akapigiwa simu na Temba siku ya Jumanne tukaenda. Nilipoenda yule kijana akafanya interview ya kurapu lakini hana mwelekeo. Akafanywa mwingine, akafanywa mwingine, nikaja nikafanywa mimi nyimbo mbili. Niliimba Ni Wewe, niliimba na ya Ilahi Mola Wangu. Kwa hiyo Ni Wewe ilishika. Siku ile ile nikaambiwa nimeingia redioni. Naona chanzo.
Kwa hiyo ndio chanzo cha kuwa katika mkubwa na wanaye.
Na nilipoimba kweli ndo ile ile Ni Wewe. Sikugeuza wala sikuenda siku mbili. Siku moja niliimba mpaka iliisha kidogo, akaja kijana yule yule akaambiwa mtilie bibi maneno ya mwisho. Yule kijana akashindwa, akaitwa Temba.
Pale Bibi Cheka.
Yule Temba alipofika tu kutoka kazini ndo akatia neno kama lile.
Mm. Naomba uniambie mahusiano yako na Said Fella. Kwa sababu si tunamjua Saidi kama mtu ambaye anaibua vipaji, kwa wengine mtu mzuri, kwa wengine sio mtu mzuri.
Sawa sawa.
Wewe ukoje naye?
Hivyo ndo ninavyosikia, lakini mimi Fela ananitunza, ananisaidia. Na nimebahatika katika wanawake, mimi mmoja wapo. Kila mtu anasema hivyo, lakini mimi ninasaidiwa. So unajua
Unasaidiwa vipi wakati una kipaji Bi Cheka? Mnasaidiana.
tunasaidiana wote sawa sawa, kwa sababu mimi nimewasaidia kimwimbo na kutoka, na wao wananisaidia kiasi chao.
Okay. Ehe. Mhm. Naam.
Mpaka sasa hivi na malengo ya kujenga pale nyumbani, matofali ishatuswa, imeshashushwa.
Mm. Nice. Okay. Mimi nataka turudi kwenye utoto wako wakati bado unakuwa.
Ndio. Ndio.
Zamani kwa mwanamke kufanya mziki ilikuwa shida kidogo.
Ndio hilo.
Unafikiri hiyo ni pengine ni sababu ambayo imekufanya wewe usubiri mpaka miaka hii ya 2000 ndo ufanye kazi ya mziki?
Sasa hiyo kwangu mimi ilikuwa sio shida, lakini shida ilikuwa kwa wazazi wangu.
Ndo hivyo yani eh.
Kwa sababu mimi ninachofikiria mpaka na miaka 24 mimi nilikuwa nalala na mama baada ya kuachwa na mume, nikawa nimepata tabu sana.
Mm. Maskini.
Siwezi kwenda katika muziki wala ni anacheza mama. Mama yangu alikuwa na katika bendi moja ya Cuba, ni Marimba bendi.
Mm. Anakatika.
Sana.
Allahu Akbar.
Alikuwa anacheza sana na kina Mzee Mbaraka Mwinshehe na nani. Lakini mimi nilikuwa sina ruhusa, na mtoto mkubwa naweza kulala nje na nini, silali, nalala nyumbani kama mtoto mdogo.
Mm.
Hayo ndio alikuwa maisha yangu, na ndio maana nikachelewa. Kwa sababu ile rumba lenyewe nilikuwa silishuhudia.
Okay. Ukiachana na mtoto ambaye uko Ugiriki, kuna mtoto mwingine unaye?
Unajisikia
Watoto wangu wamekufa wengi. Nimezika watoto watano wa kike.
Kwa sababu gani?
Tena miaka hii basi tusielewe.
Ulikuwa nao wangapi?
Walikuwa watoto wa kike 6.
Maskini. Wangapi wamekufa?
Yaani wote na wao wa kiume tu.
Oh my God. Magonjwa hili la kisasa au?
Kuna mmoja kafa gonjwa la kisasa. Kuna mmoja kafa TB, tulikuwa tumechelewea, tukajua ndio ugonjwa huo huo.
Mm.
Kwenda kupimwa siku hiyo, akaambiwa ni TB ya matezi na kishaoza tumboni.
Maskini.
Huyo mjuzi juzi ndo kafa.
Mm.
Kaniachia watoto wawili, na kila mtoto aliyokufa kaniachia watoto wawili.
Maskini.
Hao ndo nawalea mimi mwenyewe.
Unazungumziaje watu ambao hawakuelewi? Watu ambao wanakuona kwenye gazeti au wanakuona kwenye TV, mtu mzima, umevaa kofia, umevaa jeans kama Salama na nywele zako mwenyewe, they don't get you. Hao unawazungumzia vipi?
Kuna kina mama wengi wanashutumu hilo. Hasa kina mama wanauza samaki.
Mm.
Basi nikawa na kisimu ananitesa, ananiambia, nikiongea na mtu ananiambia wewe cheka, mimi najua kuimba. Namwambia imba tu kidogo.
Mm.
Wewe nimbe nini mimi wewe? Wewe mpumbavu nini?
Mm.
Wewe nini nini anani? Sasa siku moja nilikuwa natoka zangu barabarani kununua nyama, narudi nyumbani, kuna sehemu ina makaburi. Nikapita, kuna miti miti 40. Sasa kuna mtu akanipigia simu, nikaichukua simu mfukoni nikawa nasikiliza. Akanambia mimi niko nyuma yako, kwani unioni? Nikitazama nyuma hayupo. Mimi niko mbele yako, wewe unioni?
Mm.
Nikitazama mbele hayupo. Sasa na mimi kwa kumtaka kumtumia yule mtu anione yeye na mimi tuko sawa, nikamwambia mimi niko mwilini mwako, wewe unaniona?
Mm.
Naona. Natisha, lakini mwili wote utragaza.
No.
Unaona? Alivyoniambia wewe mjinga, mimi niko usoni kwako. Nikamwambia mimi niko ndani ya mguu wa kushoto, unaniona? Unaona? Siendi, nimesimama hapa. Akaniambia wewe huwezi kufanya kitu. Nikamwambia wewe pia huwezi kufanya kitu kwangu mimi. Na nakwambia hivi, leo ukilala nitakufuata. Lakini nilikuwa natisha roho ila kwenda mbio.
Maskini.
Ile simu nilipofika nyumbani nikatoa laini nikatupa, nikachukua simu nikampa mjukuu wangu.
Kwa hiyo ilikuwa kama sehemu fulani ya vitisho hivi.
Watu wazima hao sasa ambao wanahisi wewe hufai.
Watu wazima. Na huyo mama siku ya pili, wanake siku moja nilianguka mimi Msasani Club. Ndio siku ya kwanza kupanda juu. Nilipotoka ninakwenda zangu kwenye gari ikabidi nianguke kiusouso. Nikatapika damu nyingi tu. Lakini sikukatika mdomo yani. Unaona? Sasa wakati narudi nyumbani, tumefika nyumbani pale na watu walionipeleka. Walipofika tu bibi akapiga simu. Akaniuliza Said Fella yupo hapo? Nikamuuliza wewe nani? Nikampa mtu ili nimuongope, nikamwambia Said Fella huyu nakupa. Akamwambia Said Fella mimi najua kuimba, unikumbuki? Tulikuwa tunaimba wote utotoni. Akaambia kwani wewe nani? Unaimba nini? Akacheka. Akamtuka ni ya mamake yule alompa simu. Akamwambia wewe fala nini? Unaona? Sasa ndio huyo huyo bibi mara siku ya pili akaniambia mimi mwazani unijui.
Aha.
Kwa hiyo ile vitisho mimi simu nikachukua laini nikaitafuna na meno nikaitupa huko.
Mimi sijakusalimia kwanza, unajua. Na sijui nikusalimieje, unapenda kuamkiwa au
Sana.
Of course, kwani wewe unamwona mtoto mwenzako
Sana. Sana.
hivi?
yule?
Hujui kama kuna mabibi wengine hataki kuamkiwa kabisa?
Mababu zaidi.
Wazimu, wazimu.
Mabibi sio sana.
Ukimwambia shikamoo akwambia
Siku hazigandi.
Mababu shikamoo.
Siku hazigandi.
Asante.
bibi, unaishi unafanya kazi na vijana na maisha yako asilimia kubwa uko nao kwenye kazi zako, kwenye matamasha, kwenye nini.
Wanaume ndo sana. Ndio.
Hivi hawakusumbui kweli, hawakutongozi tongozi nini, wakachombeza chombeza?
Ile ukipenda mwenyewe.
Huwezi ujue.
Unaona? Kicheko chako ndo kinachokufanya utongozwe. Na unaweza ukacheka lakini ukawa serious na mtu, usiwe una mambo kama hayo. Ukikaa ujichekeshe, ukikaa ujifanye fanye sio.
Unajiseksisha Bi Cheka.
Safari nilikuwa mimi na yule mtoto aliyoimba Magubegube sijui, nilikuwa na Neli wa Mitego, nilikuwa na
Godzilla, yeah.
Godzilla, nilikuwa na Roma, nilikuwa na
Hata mimi nilikuwepo pale, hujaniona? Ah, siku ile nilichana.
ulikuwepo eh? Unaona? Lakini katika yote tu niliimba, yani nilikuwa sina malingo. Nikitoka naimba kama kawaida, nikirudi nyumbani naongea na wote, naongea na huyu nani tena huyu bwana Shalbalo.
Babu Junior.
Babu Junior, Babu Junior, Babu Junior ndio nilikuwa nakaa naye kiti kimoja kila mara.
Maskini.
Sikununa wala nini wala nini, lakini hakuna kunishika. Sababu mimi niliwaambia mimi nimeshasahau hayo mambo toka 2002.
Sasa
Nimeacha kabisa mambo ya ngono, sina.
kwa hiyo toka 2002
Sitaki. 2002 alipokufa mtoto wangu wa kwanza, basi nimeacha kabisa mambo hayo.
kwa sababu ya magonjwa, si ndio?
Kuna tamaa za kimwili bibi.
Changu chetu watoto wangu kuumwa umwa. Sasa mimi mwenyewe alivyokufa nilikuwa wiki moja nikawachukua watoto wake na mimi mwenyewe nikaenda bweni nikapima. Naona? Nikaambiwa nirudi tena tarehe 11 mwezi wa 10, damu yangu nzuri. Sijui tukupewe mwenyewe au tumwambie mtu, naambia mimi mwenyewe, kumwambia mtu sawa. Nikarudia tena ile tarehe 10 walioniambia mwezi wa 10. Nikaenda nikapimwa salama. Nikaenda Buguruni nikapimwa salama. Kwa hiyo sasa nimeacha. Kwa hiyo hakiwezi tena kuingia kipele au kujikuna.
Ukaona
Sababu sina tena, sitaki.
Kabla ya hapo kuna mtu yote ambaye ulikuwa na mahusiano naye?
Zamani sana. Na aliondoka.
Na
Nimeolewa na mume wa pili, mimi mchezaji mpira, alikuwa anachezea Simba, Makwaza Juma.
kwa hiyo ni shabiki wa Simba au wewe?
Nani? Siko kokote kwa sababu Yanga imenilea na Simba ndio yangu.
Okay.
Yanga kuna babu yangu Kitwana Manara, Sunday Manara, kasi mimi mwenyewe nilicheza.
Unajua, by the way, kama mlikuwa hamjui, Bi Cheka ametoka kwenye familia ya watu maarufu. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani hao kina Marijani, sijui kina Sunday Manara, sijui kina nani, wote anawajua yeye ujue. Umeshanielewa? Yaani kiufupi Bi Cheka enzi hizo alikuwa star, lakini ambaye hajulikani, yaani nyota yake bado ilikuwa haijaanza kushine. Umeshanielewa? Lakini alikuwa tayari amezungukwa na watu ambao ni maarufu tayari. Naomba uniambie kuhusu Marijani Rajabu. Sawa, ni jabali la mziki. Wewe umepata nafasi ya kuwa naye, umemwandikia wimbo.
Nakwambia ile historia ya Rajabu Marijani inaweza ikanipeleka mbali kwa sababu Rajabu Marijani mimi nilikuwa nalala naye kitandani ikiwa kama shemeji yangu, lakini sijielewi kama nikifanya hivi naharibu katika nyumba. Tunalala kitandani, ananiambia ule mwimbo ulioniimbia jana mwimbo gani? Namwimbia Mateso, nimwimbia mimi. Kuna Na mwingine Matilda, umtunze mtoto mama, nimeimba mimi. Unaona? Ndugu, mwimbo gani mwingine? Huo ulokwambia wazazi nachoka na vitete, ule nimeimba mimi. Lakini sasa nilikuwa sielewi, shemeji yangu tunalala kitanda kimoja, yeye anachukua mimbo, mimi sielewi kama ananipenda au anipendi, na hajawahi kunitamkia. Lakini aliposikia kaka yake ikabidi amwambie aniachwe mimi pale, niondoke kabisa, yani nisionekane kwamba natembea na Marijani. Hiyo ndo sababu ilionitoa kwa mume ya kwanza. Nilikuwa naimba naye sana, naimba tu mimi, naimba nampa mimbo, lakini ikaeleweka kwa sababu akili yangu ilikuwa haijakaa sawa. Sikuona nini nilichokosa, sikukosa kitu. Nilikuwa nalala naye kishemeji tu, sielewi.
Ilikuwaje mpaka akafa?
Nani?
Na yeye.
Marijani. Mimi nilisikia vibaya. Alikuwa na upenzi na mimi. Kaka mtu alikuwa ananitesa. Yaani niko nyumbani kwake wakati nishajifungua mtoto akaweka mwanamke mwingine, tukawa tunalala kitanda hichi kimoja mimi na mke mwenzangu. No. Sasa yule Marijani kwa sababu alikuwa na akili, alikuwa anaona yale mateso. Ndio nikaimba mateso, mateso, mateso yamezidi nachoka. Kama unakumbuka mambo niliimba mimi kwa Marijani.
Yule alikuwa hajazaliwa bado.
Na huo naukumbuka
Mdogo.
Mbona mpaka leo upo.
nao.
Wewe ulikuwa umezaliwa?
Nao.
Muba.
Wimbo unajulikana, sio mpaka wewe umezaliwa.
You know what I mean?
Sasa
Asante. Yaani toka nimekujua leo umeongea point.
Yeah. Ha? Ehe.
Kwa hiyo kisa kingine ni hicho kilichonifanya mimi nisiwe na mume tena na kuachwa.
okay.
Hata ingekaa miaka 30 mimi ningedunda hapa nyumbani, ningekaa. Kwa sababu si nishapata mtoto.
Hauhisi kama pengine ungeamua kumwenzi shemeji yako, kufanya style ya muziki ambayo yeye alikuwa anafanya, ambayo ilikuwa inamfurahisha?
Marijani. Naimba sasa hivi nao mwimbo ishatunga mimbo kama ile.
Yeah?
Nangojea studio tu mpya.
Pengine hauhisi kwamba hiyo ndio itakusogeza karibu na
Yaani
Hiyo itanisogeza sana sana.
watu ambao
Sasa hivi naimba tunahisi kama nataka nimjaribu jaribu mbili ya beli hivi na nini, nitakuwa ninavaa tu mavazi kama kanzu nini nini na viatu vya juu kwa juu hivyo kwa hivyo.
nataka
Unataka kuanza kupiga hizo? Ah, Bi Cheka akipiga hiyo na mimi napiga.
Na uvaaji huu
napiga.
Ilalana. Wale vijana unawatungia pia mle ndani kwenye kundi.
Wapi? Kwenye kundi tunatunga juu za jumla, tunatunga mmoja mmoja.
Unamjua Juma Nature?
Juma Nature namjua sana.
Ulisha hata siku moja kufikiria kwamba pengine umwambie Fela amrudishe kwenye kundi au uimbe naye?
au unaomba uimbe naye.
Nature na Fela sawa sawa na binadamu.
Haviendi?
Kama nitakuwa nimemtia Fela au atakuwa anaona kama najoki kitu fulani. Lakini mimi sijoki. Simuelewi Juma Nature na yeye hanijui.
Okay.
Umuelewi kivipi yani?
Hanijui kabisa.
Ah, okay.
Labda ananiona yeye,
Lakini
Labda nakuonaga tu
mimi
yani
Lakini unampenda.
kwenye runinga.
upande wako wewe yani anasemea salama.
siwezi kumchukia. Siwezi kumchukia.
Ungependa kufanya kazi na Juma?
Akitaka mimi nitafanya tu.
Au sio?
Bibi,
Amuombe tu mzee Fela na nataka nafanya naye.
mnafanya mziki na uko under management. Hivi uje kuhisi kama unaibiwa hivi kazi zako hivi au unapunjwa kwenye mapato?
Kaka, sikiza nikwambie. Maji hufuata mkondo. Sawa. Nilipokuwa siimbi sipati kabisa, sielewi.
Naam.
Sasa naimba napata kidogo, naona sawa mimi kinanitosha.
Okay.
Na hasa mema anayonifanyia.
Sasa hivi tunavyoongea hapa kuna watu wengi wanakuangalia pamoja na viongozi.
Ndio.
Yaani naomba uwaambie kitu kimoja ambacho unatakiwa wafanye kwenye fani ya muziki ili unufaike na kazi yako ambayo unaifanya.
Sawa sawa. Mimi ninachopenda kuambia, nawaambia hivi. Muziki ni kitu tu cha kama kazi nyingine. Unaona? Ukiimba muziki kama kazi nyingine ni starehe kwa jamii au kuwaelimisha, sawa.
Ujumbe kwa jamii pia ya.
Naona na mwimbo nimeshatunga, nafanya kazi kwa bidii nielimishe jamii. Kwa hiyo nitaelimisha jamii. Unaona?
Mm.
Sio kama nikiimba wanione mimi ndio kama nimepotea au vipi. Naomba tu awe na moyo mkunjufu. Hata ndugu yangu wa baba mmoja mama mmoja anasalisha msikitini naye.
Okay.
Lakini yeye awe na moyo mkunjufu kwa najisaidia mimi mwenyewe, sitoenda kumkorofisha hata siku moja nipe shilingi 100. Unaona? Yeye aone ili swala kwamba anisaidie tu, aniombee Mungu.
Jina lako la ukweli ukweli ni nani? Kabisa.
Jina la ukweli kweli nilipewa la udogoni kwangu Aka, lakini limekufa toka mdogo.
Aka. Mpaka sasa umeshapoteza meno mangapi?
Nitaimba.
1, 2, 3.
2, 3.
Basi.
Ah!
Unajua bibi, watu wengi
Umetisha.
Haya meno yote yalitoka kwa uzazi, haya mwisho. Nilipata kifafa cha mimba.
Okay. Oh.
Nikawa nimeuma vyuma huku na huku. Nilivyotoka huku limemegeka na ili huku likawa linacheza.
Kwa hiyo akaningoja mpaka nimemaliza 40 nikaenda nikatolewa.
Ah, maskini. Kwa hiyo alikuwa anatoka
Bibi,
Yote.
kidogo kidogo, naomba kupita.
kuachana na watu wengi wamekufahamu kwa sababu ya historia ya muziki. Kuachana na muziki, kabla ya muziki ulikuwa unafanya kitu kingine?
Kabla muziki nilikuwa na kazi zangu tu ndogo ndogo. Nilifanya kazi Kimansuri Daya, kiwanda cha Expel dawa. Nikatoka nikaenda kukacheza mpira wa miguu Tanita. Naona? Nikatoka nikawa katika section ya Makongoro, nikacheza mpira wa miguu. Naona? Twiga ya zamani nimecheza. Siku hizo kuna kina Ndito, kuna Patricia, kuna mimi. Tulikuwa tunajipa majina ya wachezaji wakubwa wakubwa. Mimi nilikuwa naitwa Cheka Gilbert Machine, nambari 6.
Ah.
Mgawaji mzuri sana nilikuwa.
Bi Kidude unamjua Bi Cheka?
Nimeimba naye Maisha Club juzi juzi tu.
Ilikuwaje mlipokutana na Bi Kidude?
Bi Kidude tumekutana chumbani, ananiambia leo nikimpata Cheka namkomesha.
Haiwezekani.
Tumekaa kama tulivyokaa na kaka, lakini si unajua kuna maviti ya moja kwa moja, si maviti gani.
Ehe, ndo akawa anasemaje?
Eh.
Nikimpata Cheka leo ndo siku yake ya mwisho kuimba.
Wakati mmekaa hapo hapo.
Tamkomesha.
Eh.
Atanitambua mimi Cheka.
Ehe.
Hajanijua eh?
Ehe.
Mimi ndo Kidude binti Baraka.
Binti eh.
Maskini.
Nikamwambia bibi Cheka ukimpata utaimba mwimbo gani? Tamwimbia mwimbo wa nilibakwa na wanaume 9 kwa mpigo moja, lakini nilitoka pale mzima. Yeye anaweza?
Ehe.
Nikamwambia kweli Cheka atakuwa hawezi. Wa vijana sasa hivi si unajua wana mtimbuliko wa magonjwa.
Mm.
Kwa hiyo huyo Cheka hawezi.
Mm.
Cheka pumba tu kwako. Akanipa mkono, da, unajua kusema.
Eh.
Kenda sikia mkali. Nikamwambia kakuongopea naye.
Eh.
Eh.
Sasa tumekaa kaa, akawa anasema naumwa mkojo. Alafu anakunywa sana pombe hizi kali.
Mm.
Anachukua kibegi chake anafungua, anakata, alafu anakunywa yote.
Nyagi ile.
Anatupa chini yeye. Ananiambia nionyeshe sigara yangu. Namwonyeshia, ana pakti moja la Embassy.
Mm.
Basi hivyo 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 mpaka saa naitwa Kibibi Binti Baraka. Kachukua viatu kavua, kavigonga gonga kaweka kwa pani.
Mm.
Zile viatu vao sasa hivi sijui makilikili.
Mwanangu kama kimeiva hivi.
Au sio?
Eh.
Kaeka kwa pani, kakuda lile dela lake, anakwenda. Mguu chini, mguu mbele, mguu nyuma, mguu mbele. Kufika pale kashindwa kupanda, wamempandisha.
Wamefanya?
Wamempandisha.
Eh.
Hii nyeupe hapo.
Kaimba mwimbo wa kwanza,
Hamna, hii sio nyeupe.
Mm.
kaja kaimba mwimbo wa pili, kaja kaimba mwimbo wa tatu, umemshinda.
Unaona pale? Hii sio nyekundu,
Maskini.
ni kama gold.
Nikatoka juu mimi nammalizia ule mwimbo. Nimetoka kule juu na mic nikaja kummalizia ule mwimbo wake kwanza.
Maskini.
Hajajua kama ndio mechi. Sababu nilivyokuwa nani nilikaa kama hivi.
Maskini.
Sasa nilivyotoka nikachukua kofia nikavaa.
Eh.
Maskini.
Hajajua. Na kalewa, kapewa kiti kakaa namna hiyo anayumba na niangalia hivi nilivyokuwa nakuja. Na alafu mwimbo uliokuja nao sio ule ni wewe.
Maskini. Eh.
Nilikuja mwimbo ambao wimbo TMK zamani.
Mm.
Nilikupenda we, wewe ndio wewe. Wala sitaki kwenda kwa mwingine.
Eh.
Basi nilikuwa nakuja nao ku.
Yeah.
Sasa watu wakaanza kuzomea, bibi Kidude leo umeulalia.
Ah.
Maskini.
Nikapiga full stop kwa mwimbo, nikamwambia jamani, hapa hatuko katika mashindano.
Na.
Mimi huyu bibi kama bibi yangu au kama mama yangu.
Na. Mhm.
Ana miaka 100 kanihadisia mwenyewe na 28 sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ni mama au bibi.
Mm.
Sawa eh? Ni mama au bibi. Nikitaka niipate miaka hiyo basi nitakula sana.
Na.
Sitoweza kuipata mimi.
Na.
Naona? Kweli nikaimba ule nikamaliza, nikaimba wa pili, nikaimba, nikaja nikaimba watatu ni wewe. Ndio ha, kumbe ndio Cheka.
Eh.
Maskini.
Fua kofia yako nikuone. Basi kalala hapa kapigwa picha. Meneja anaye.
Maskini. That's nice.
Kwa hiyo tukamaliza.
Umepata nafasi, Mwenyezi Mungu amekujalia nafasi ya kuona utawala wa Nyerere, wa kuona utawala wa Mwinyi, wa kuona utawala wa Mkapa na saizi Kikwete. Ukiangalia kwa macho ya kawaida, unafikiri tunaendelea ama tunarudi nyuma?
Sasa hivi tunaboromonyoka.
Mm.
Tunaporomoka. Sioni. Sasa hivi tunaporomoka. Isipokuwa tunaogopa serikali isije ikanifunga.
Ni nchi huru, unaruhusiwa kuongea.
Hamna kitu cha ukweli sasa hivi. Sisi ndo wazuri sana kwamba hatujapigana vita. Lakini hii vita inatupiga sasa hivi sana sana kupigana vita. Utakuta gari limeporomoka, watumia hapo hapo. Utakuta gari limefanyaje, wale wasanii wazuri wazuri ukenda unakatika kichwa. Mimi nilipofika sehemu ya kukatika kichwa, niliambiwa hapa ndo walikufa wenzetu.
Watu
Basi wallahi niliinama, nilisoma Qur'ani za ajabu ajabu. Nasoma hii na vamia hii. Na ilikuwa usiku.
Okay, kitu gani kinakufurahisha katika maisha yako? Roho yako inakuwa kwatu?
Kinachonifurahisha labda maisha yangu niliokuwa nayo sasa hivi ni ajabu, kwa sababu mzee ndo nabarikiwa. Hata nikilala nakuwaga sina wasiwasi sana kama zamani.
Okay.
Nikilala labda asubuhi tu nawaza mazoezi ndo muhimu, natoka nakwenda kiwanjani kule, naongea na watoto wa kike wale, tunakimbizana kule, nikirudi nyumbani na nakoga, nakaa nyumbani kupika chai za wajukuu zangu tunakunywa, basi wanakwenda shule.
Una miaka mingapi sasa hivi Bi Cheka?
53.
53.
Bibi,
Nimezaliwa mwaka 57.
Okay.
Mwezi wa 11 tarehe 12 ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ehe.
inaaminika kwamba wasanii wengi kabla ya kupanda stejini kuhimili mkiki wa mashabiki wao wanatumia vilevi. Wanatumia kilevi gani?
Hatumii kilevi Bi Cheka. Bi Cheka is sober baby.
Mimi sinywi pombe yoyote.
Sasa kwani wewe ndio Bi Cheka?
Ah, okay, sorry.
Au kwa sababu umepaka nywele mvi naona jiona na wewe bibi?
Hapana. Mimi si nani, sinywi pombe yoyote zaidi ya soda na maji, haki ya Mungu.
Kabisa.
Hata sigara sivuti.
Unaimba sauti ya ngapi kwenye kuimba?
Mimi bwana hata sielewi. Lakini kidogo nikitaka kuimba naweza kuimba.
Ah, baadaye mshikaji.
Eh.
Sawa.
Nikitaka kuimba vile naweza kuimba.
Eh.
Naweza kuimba hata kikabila nje nje kidogo naweza nikaimba.
Kikongo?
Kama hivi naweza nikaimba.
Kihindi vipi? Unapenda
Balongoli ya molele na miso moninga zanda na onye liboso la kinde yuma sikaoyo obanenda koloba. Sina sinje.
Ah. Kweli noma.
Bibi kweli choma.
Tofauti.
Kihindi vipi?
Kihindi vipi?
Kihindi?
Teresi haja, Teresi hajari ya kiano, pimbi hajari haja, Teresi haja. Kiswahili. Mimi masikini mnihurumie, naomba unihurumie, mimi masikini. Huu wimbo ulikuwa naimba.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Mimi nimecheza football.
Okay.
Mimi nimecheza na kina Peter Tino. Siku hiyo ukimhoji Peter Tino mwambie mwae kucheza na Zoro, tumecheza chandimu sana. Lakini baadaye nikaona kwa sababu mimi kwa center half kila siku naona niko tua kwa tua narudi namba.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.